Ripoti tena ya, lakini ni hivyo, naomba kwamba kuna matatizo ya nini, mambo ya mitandao.
Sogea kidogo wakili wewe jirani.
Yaani
Na nani amekushtaki?
Hebu kwanza wakili niombe kuongea.
Mimi nilivyoambiwa ni kuhusiana na posti yangu,
Posti ambayo inamhusu nani?
yaani ni wimbo ule ndio kama unaonekana unaleta shida ya.
Kwa shida ni wimbo. Sio maneno labda ambayo yanaendelea, labda watu wasema wameshtakiwa na Manara.
Jamani, hebu subiri ni nani, mimi ni wakili wake. Sawa.
Ehe, tukusikilize na wewe.
Jeshi la polisi,
Sogea mbele, sogea mbele wakili.
Tulia mbele kaka.
jeshi la polisi lipo kwa mujibu wa sheria, si mnajua?
Ndio.
Na kazi yake ni kulinda
Usalama na amani.
watu na mali zao, sio? Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa hiyo sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nini nani, hiyo hapana. Kwamba jeshi la polisi lenyewe.
Mteja wako sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani? Kwa sababu taharuki, watu wanatamani kujua ana issue gani.
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii, mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwepo kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe.
Kwa hajaitwa na Manara.
Sasa ni jamhuri au
Lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi,
Hiyo simu ya nani pembeni?
Okay.
sio mtu mwingine.
Sio Manara.
Jeshi la polisi, sio Manara.
sio Manara?
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme yuko chini ya nani?
Kwa ajili ya posti zake.
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna ishu ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi, imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo
Na
umeona amesimama mbele yenu, yuko huru.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio?
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru.
Amesema
Kama litatokea jambo lolote lile, mtataarifiwa.
Okay.
Yuko huru kwa dhamana au ni
Yuko, msimuona yuko huru hapa, ameitwa kuhojiwa.
Okay.
Si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe. Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Sawa jamani?
Okay, sawa sawa. Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Konyani, ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Okay, sawa.
Nashukuru sana.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio?
Limeeleweka.
Sawa kabisa.
Nawashukuruni sana jamani.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa linamhusu.
Dulla, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Dulla, tutegemee njiwa wengi sana.
Lolote Dulla sema.
Da.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama, unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo, lakini all in all mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo, yani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi uko hivi, unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini, si ndio?
Wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Na hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine ambayo imezuia.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo.
Leo
Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali naomba lisiulizwe tena.
sawa, sasa leo aje amefanya interview Manara.
Amesema yeye.
Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa sijui achika, lakini pia nakwambia kudadeki chuma nacho yeye, yani kwamba Zailisa yuko naye yeye, wewe hata uongee unavyoongea.
Mwanamke yuko kwa
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara.
Amefanya interview.
Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unaviona, ngoja basi kwanza.
Dulla, angalia huku kwetu. Dulla, angalia huku kwenye kamera.
Dulla,
Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
hatuwezi kujibu kitu ambacho hatujakiona waandishi. Sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatuja Kiona.
Haji alizungumza juzi kwenye mazungumzo na waandishi wa habari.
Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya Haji Manara.
Dula, nadhani tumalize interview. Inatosha.
Interview.
Inatosha hiyo. Asanteni sana.
Anakimbia kamera. Piga kidogo kidogo unapeleka wapi? Amadi.
Sawa. Hilo limeisha. Inatosha kabisa. It's okay, nje bwana.
Jamani, mtoto katoka huyo, ingia kwenye gari.
Sababu naelewa pia ingia kwenye gari ya mashi
Jua kali huyo mtoto katoka kwenye matatizo, katoka kwenye majanga,
Saidi.
Dada yake na Dulla Makabila, dada mama.
mnamzungusha. Sio matatizo, ni sehemu ya maisha.
Okay.
Unajua katika maisha ya vitu kawaida sana kupitia. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Tunashukuru tunapitia haya. Ila tunashukuru tumevuka salama.
Okay. Nauliza ndugu yangu. Wanasema kuwa huyu ambaye ameita hapa si Manara.
Alikuta sio Manara hapa na wala kesi sijashtakiwa na Manara. Ila kwa sababu kwenye mtandao vile vitu ambavyo vikiendelea lazima serikali iingilie kati kwa sababu serikali inataka amani. Serikali yetu ipo kwa ajili yetu sisi kutulinda tuwe na amani. Ukiona amani inavunjika lazima waingilie kati. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunapozungumza tuna amani, serikali yetu imetuletea amani, wametuweka pamoja ili tutengeneze amani yetu. Unanielewa? Lakini yupo uhuru, yupo huru Dulla Makabila, hana shida yoyote.
Okay. Kwa mara kwanza mnapokea taarifa labda za Dulla kuitwa polisi na vitu kama hivyo. Vitu gani ambavyo viliwajia labda au mlikuwa mnajua kuna kitu kipi ambacho kimepelekea Dulla kuitwa?
Tulijua issue hizo hizo za yeye na Manara, sababu ndio watu ambao wana vita. Kwa hiyo tukajua vita yao ndio imeelekea huko. Unajua mtu vita ukishashindwa lazima ukimbilie sehemu. Kwa hiyo sisi tukajua hilo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tulivyojua sisi. Umeona? Kwa hiyo tumefika huko tumeona sio kama ni yeye labda kaficha jina lake hilo atajua mwenyewe. Lakini sisi tumekuwa sio yeye na sisi tunaamini kwamba sio yeye. Kwa hiyo tunashukuru amekuja salama na ametoka, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Sasa mzuri. Mtu yoyote akikuleta polisi sio mtu mzuri. Sijui tunaelewana? Yaani mpaka dakika hii kama kamleta yeye afu kaficha jina lake kafika weka siri, sio mtu mzuri kwake.
Lakini anasema hajapeleka mtu polisi.
Basi kama sio yeye sawa, atakuwa mzuri. Kama ni yeye afu kaficha, basi sio mtu mzuri. Mtu atakupeleka polisi yoyote kupeleka polisi, huyo katika maisha yako ni adui yako, sababu huko sio sehemu nzuri ya kuletana.
Lakini pia kwa taarifa tulizopata kwa si Dulla Makabila peke yake, na kuna watu wengine maarufu wameitwa polisi.
Wameitwa wengi, lakini tuna muziki wa mambo. Yaani watu wanapigana ulingoni, anapigana mtu mmoja, ila wengine pembeni sio kushangilia wala washangiliaji, lakini hasa anapigana ulingoni nani? Si yeye mwenyewe Dulla. Kwa hiyo jambo la kwake au anamsaidia kucheza.
Okay, ina maana kwa hadi wale ambao walikuwa wanamshangilia nao wameitwa.
Waliitwa wakahojiwa watu, wakaambiwa jamani, tafuteni amani, muongee vizuri. Sasa anapoelekea alikuwa mambo mazito. Kwa hiyo kwa sasa hivi kidogo kama jeshi la polisi limefanyaje? Limefanya mambo mazuri, wametengeneza amani yetu. Tunashukuru wapo kwa ajili ya kutulinda sisi. Polisi kwa ajili ya kutulinda sisi.
Neno moja tuliona kuna njiwa pale Dulla Makabila anatumiwa. Neno moja kwa upande wa pili, Dulla rais zinatoka huko.
Njiwa tunaye, njiwa tumemtafuna, tumemkaanga, tumemla, kwa hiyo ana kazi tena.
Ulimchinja mwenyewe.
Tumemchinja njiwa, tumemla, tumembanika. Kwa hiyo kuna kazi tena hapo kwenye huyo njiwa. Tushamla, hamna uchawi tena kwenye familia yetu sisi. Hawezi.
Amina, lakini naona mwendelezo wa kuvaa nguo nyeusi umeendelea pia leo. Maana ulituahidi kwamba naona ulisema na huzuni nitavaa wiki nzima nguo nyeusi. Naona leo pia kuna mwendelezo.
Sasa jambo la polisi hili dogo la kutoka kuvaa nguo nyeusi. Jambo la polisi na pia la huzuni vile vile. Kwa hiyo inaendeleza kwa nyeusi black.
Kwa bado huzuni inaendelea.
Inaendelea huzuni huku, hii ile damu hii inamaanisha damu. Kwa maana ingeta mchezo damu ingemwagika. Kila nguo yangu navaa inamaanisha.
Kwa hiyo nyeusi inaashiria nini leo?
Hii inaashiria kwamba huzuni kuja polisi. Kwa hiyo sikujua nakaitwa nini. Kwa hiyo nilipoona kama mambo ya amani nikaona basi kawaida.
Kwa hiyo damu
Ulisema wifi yako unampenda.
Hii nyekundu damu, mtu angeleta mchezo ingemwagika damu.
Ulisema wifi yako unampenda na yuko tayari kurudi hadi sasa. Kwa hili linaloendelea
Kwa ila polisi kwa kweli siko tayari we. Asirudi. Nimevunja kauli leo, harusi sitaki. Aendelee na mume wake kama kaolewa, kama fanyaje aendelee.
Lakini na ushoga pia bado unaendelea kati yako.
Sijagombana naye, sina ugomvi naye.
Na endapo kama kwa mfano yeye angekuwa amekuja kumshtaki, ungemshauri nini shoga yako?
Ila wewe. Wewe ni kwanza kabisa nisingemsalimia. Bora atajiweka sura yake, nisingemsalimia kabisa. Kwa sababu kaeka wameweka kama private kidogo. Hapo sawa, hatujui kinachoendelea.
Inaonyesha mdogo wako anampenda sana Zai.
Kwa maana hata zile voice note ambazo zilivuja nilikuwa nasikia Dulla analia kabisa, anamlilia Azai.
Alikuwa anampenda bwana, sio kama anampenda, alikuwa anampenda. Sisi unanielewa?
Na ni clip ya juzi.
Alikuwa anapendana naye, mambo yapita.
Hii clip ya siku nyingi au ya juzi?
Kipi ya muda sasa achana naye pale akanambembeleza mpenzi wake. Kwani mpenzi wake? Sisi tena watu wazima tutambembeleza nini? Kumila mwisho hii.
Nilikuwa nashutia Nilikuwa nashikilia huku ngashinda Kingo.
Ulikuwa na simu? Hapo sawa.